Wale waliotekwa na tamaa za dunia. Sikiliza, Yesu anasema umetumika huko sasa, inatosha. Hiyo dhambi unayoitumikia inatosha, uzinzi unaofanya inatosha. Leo hii nakwambia Bwana amekuja kukutoa huko. Leo hii nakwambia Yesu anaweza kukufungua. Hakuna faida yoyote katika uchawi unaofanya, hakuna faida yoyote kuishi katika dhambi. Maandiko yanasema katika Mhubiri, yafaa nini mimi niwe hapa duniani nizipate mali zote za dunia, lakini nimkose huyu Yesu? Hapo Mhubiri anaongezea anasema, maisha yote ya duniani ni ubatili mtupu. Sikiliza mwana wa Mungu, sikiliza nikwambie, hakuna faida yoyote kuwa na mali afu ukamkosa Yesu. Hakuna faida yoyote kuwa na watoto wazuri alafu ukamkosa Yesu. Hakuna faida yoyote kuwa na mashamba makubwa lakini ukamkosa Yesu. Haina faida yoyote wewe ukawa unafanya kila aina ya starehe sababu una pesa, lakini ukawa umemkosa Yesu. Yafaa nini? Yafaa nini wewe kijana kutumika katika ulevi? Yafaa nini wewe kuishi katika dhambi? Yafaa nini wewe? Yafaa nini kubakia huko uliko? Yafaa nini kuendelea kutumikia katika dhambi? Sikiliza nikwambie, huyu Mungu wetu ndiye anayeweza kukutoa katika vifungo. Huyu Mungu wetu ndiye anayeweza kufanya uwe na amani ya kweli. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao walienda kununua amani.
Haleluya.
Kuna watu wanaenda kununua amani kwa waganga. Kuna watu wanaenda kununua utajiri kwa waganga, lakini ukiangalia maisha wanayopitia, kwa nje wanaonekana wanapendeza, kwa nje wanaonekana ni wazuri, kwa nje wanaonekana wana amani, lakini ukikaa nao chini watakwambia wanatamani maisha yako hayo ulionayo, wanatamani hiyo pumzi unayovuta, kwa sababu wenyewe wanailipia, kwa sababu wenyewe wanaigharamia ile furaha walionayo. Sikiliza, kuna mmoja alisema hivi, aliulizwa na mwenzake akasema, mimi natamani niwe na kazi. Mwenzake akamwambia, haya maisha nilionayo mimi ni mazuri kwa watu wanaonitazama, lakini mimi ndani ninapoishi ninateseka. Ukimuuliza kwa sababu gani, analala chini, wengine wanalala kwenye majeneza. Yote hiyo ni kwa sababu walienda kutafuta umaarufu wa dunia hii, walienda kutafuta utajiri wa dunia hii, wakamsahau Mungu ambaye anasema yeye fedha na dhahabu vyote ni mali yake, tena utajiri unatoka kwake. Mungu akikupa utajiri utakuwa na amani. Mungu akikupa mali utakuwa na furaha, hazitakutesa, hautagharamia kutafuta amani, hautagharamia kutafuta furaha. Ndio maana nakwambia Bwana amenituma nikwambie, huu ndio wakati wako wa kufunguliwa, huu ndio wakati wako wa kutoka katika hicho kifungo. Kuna wengine wanatumikia dhambi za mababu zao.
Amina.
Sikia, maandiko yenyewe yanaeleza wazi, yanasema kuna dhambi ambazo Mungu anawabatiliza, yaani kila kizazi kinachokuja kinaitumikia ile dhambi ambayo labda wazazi waliifanya huko mwanzo. Ukianza kuangalia kuna majina makubwa sana ya matajiri. Kuna hao wengine ukiangalia maisha yao wana watoto wawili, mtoto mmoja, lakini ndugu zao wa pembeni wote wameshawamaliza. Wengine tunasema watu wanakufa, wanakufa, tunasema tu ni Mungu ameamua, au kwa wao kila mwaka ukifika mwezi fulani, miezi fulani, lazima mtu aondoke, ni Mungu ameamua. Hapana, kumbe ni zile mali ambazo walizonao zinawanyanyasa. Inafikia wanakifika kipindi ambacho wanaambiwa watoe ndugu zao, wanashindwa kuwatoa, wakiangalia ndo huyo huyo aliyenaye, ndo mtoto huyo huyo, atamtoaje? Ndio maana wengine wanabadilika, wanakuwa hawana akili vizuri.
Amina.
Unateseka mpaka unafikia kuwa chizi. Mtu alikuwa na hela anakuja kuwa chizi. Ni kwa sababu gani? Alimkataa Yesu akatafuta umaarufu wa dunia hii. Lakini Mungu akiamua kukufanya kuwa maarufu, unakuwa maarufu, hakuna kitu utakachopoteza. Anakwambia atakuzidisha tena duniani mara 100, kisha uzima wa milele. Yote hiyo ukimwamini na kumpokea, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Hakuna atakaye kudharau, hakuna atakaye kuona wewe ni mnyonge. Yote hiyo ukimpokea Yesu Kristo. Mama yangu, kubali kumpokea Yesu. Baba yangu, mpokee huyu Yesu. Kijana, mpokee huyu Yesu. Yeye ndo kila kitu kwenye haya maisha. Yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako. Leo ukiamini, naye atakufanya kuwa kiumbe kipya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Kweli kabisa. Amina.
Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza ukianzia mstari wa 18 anaelezea, anasema hata dhambi zako zikiwa nyekundu kiasi gani, yeye Mungu atakutakasa tena, atakufanya uwe mweupe, atakusafisha tena. Yeye akikusamehe anasahau na hataki hata kukumbuka. Mwimbaji mmoja akasema, usinikumbushe maisha ya zamani, mimi sasa nimebadilika, Mungu amenifanya kuwa mpya. Hebu angalia mwanadamu, ukimkosea atakwambia nimekusamehe, lakini kesho ukimkosea tena atakukumbusha kosa la juzi. Ni kwa sababu sisi hatujui kusamehe. Lakini ukija kwa Yesu, hata kama umetenda dhambi gani, hata kama umefanya kitu gani, kionekane kikubwa machoni pa watu, kionekane kikubwa kwako mwenyewe, lakini ukimpokea Yesu, yeye atakusamehe. Hapo anakukumbatia, anakwambia wewe ni mwanangu, anakufanya kuwa mpya, anakubadilisha tena. Sikiliza, kwenye maandiko tunakutana mtu mmoja anaitwa Paulo. Kabla hajawa Paulo alikuwa ni Sauli, alikuwa anaua watu, aliua watu wengi. Alikuwa akisikia mtu anamtaja Yesu lazima ufe. Wakati mmoja alipokuwa akitembea kwenda kuwamaliza watumishi wa Mungu, Mungu akamtokea akamwambia, mbona unaniuzi? Lakini toka ile siku Mungu akasema naye, akambadilisha, akamfanya kuwa Paulo. Alikuwa mtumishi wa Mungu, hata kivuli chake kilikuwa kinaponya, hata leso yake tu ilikuwa mtu akishika anapokea uzima. Alikuwa akipita, ukimgusa tu lazima ufunguliwe. Yote hiyo Mungu wetu anaonyesha ni namna gani yeye ni Mungu wa kusamehe, anaonyesha ni namna gani anaweza kufanya kuwa kiumbe kipya, anaonyesha ni namna gani anaweza kubadilisha wewe uki